Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ningependa kuanza na kuomba radhi kwa takriban wiki mzima hatujakuwa kwa pamoja, lakini yote ni kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, na hivyo tunarejea tena na ili tuweze kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na hata kabla tuweze kuendelea, tumshukuru Mungu. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante kwa nafasi nyingine Mungu wetu na ambapo umeweza na kutupa na ili tuweze kupokea neno lako alfajiri ya leo, Jumatatu ya leo Mungu wetu, Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha ili neno Mungu wetu likakuwe la kurekebisha, wacha ili neno likawe ni la kuhimiza, wacha ili neno likawe ni la kutoa mwelekeo, wacha ili neno likawe ni la kujenga imani yetu, wacha ili neno Mungu wetu pia likatukemee, likaturekebishe, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani, maana pasipo na yeye na ambao ulituachia kama msaidizi wetu hatutaweza lolote, maana ili neno ni yeye anayelifunua kwetu kwa njia inayofaa na kutupa maarifa katika mioyo yetu na ambayo inaleta mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Wacha ili neno popote pale litakapofika likalete utofauti kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja alfajiri ya leo, kwa dakika chache tu tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ni la kutujenga, na ningependa nisome kwenye Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili na ule mstari wa 10. Siku ya leo ningependa tuelewe zaidi, maana yatakuwa ni mafunzo, ni mfululizo wa mafunzo na ambayo najua yataleta utofauti katika maisha yako. Na hivyo ule mstari inapoanza kusoma siku ya leo, ningependa tuzingatie zaidi kwa nini Mungu alikuumba kupitia Yesu Kristo. Kwa nini Mungu alikuumba kupitia Yesu Kristo? Jinsi ili neno tunaposoma linavyotuelekeza. Kwa sababu gani? Ili neno linazungumza kuhusiana na Mungu, kile amekifanya kupitia ushirika wetu na yeye ndani ya Kristo. Kuna ushirika tunakuwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, ushirika na ambapo ni Yesu Kristo peke yake. Mungu ndiye anayemtumia Yesu Kristo na ili kutupa ule ushirika, na ndiyo maana nimekuambia kwa nini Mungu alikuumba kupitia Yesu Kristo. Na mstari unasema hivi katika Waefeso sura ya pili mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Angalia hapa, hata nikikurudisha nyuma kabla pale katika Mwanzo, unaona Biblia inakuwa inazungumza kuhusiana na Mungu wakasemezana, wacha tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, na ili wacha akatawale. Na hivyo Mungu wakati wa uumbaji wake alisema wacha na kuwe, na kila kitu kilikuwa. Lakini wakati ilifika wakati wa mwanadamu, alimuumba kwa mikono yake. Na pia tunaona hapa katika Agano Jipya inajirudia tena katika Waefeso sura ya pili mstari wa 10, Biblia inasema vizuri, maana tu kazi yake. Angalia jinsi ulivyo wewe u kazi ya Mungu, na Biblia inasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimamie tu hapo kidogo. Angalia hapa, sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Ni jambo la kufurahisha ukipata na kulifahamu vyema, kwa sababu angalia, ningependa kuangalia lile neno kwa undani zaidi. Lile neno sisi tu kazi, angalia lile neno sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Yaani Mungu alituumba, he created us, we are his workmanship. Hilo ndio neno nataka, workmanship. Ukiangalia lile neno kwa lugha ya Kigiriki linaitwa poema, ndio neno na ambalo tunapata neno la Kiingereza poem, kwa Kiswahili shairi.
Na hivyo hili neno linatumika mara nyingi katika utunzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika utunzi. Na hivyo ni kumaanisha nini? Mungu aliketi chini na ili akufanye wewe mimi na wewe. Na hivyo tu kazi ya mikono yake, kazi na ambayo ukiangalia mtunzi, ukiangalia yule na ambaye anaandika zile play, ukiangalia yule na ambaye anaandika shairi, anaifanya ile kazi na anaisafisha, inakuwa kazi ya kupendeza. Na hivyo hapo tunaweza tukaangalia ni kwamba Mungu alijitoa kupitia Kristo na akahakikisha amekuumba kwa kazi, akakurembesha, akakufanya ukawa mrembo, ukawa wa kupendeza. Hili ni jambo unafaa kulielewa, na si kwa sura tu peke yake, lakini kwa mambo yote unayofanya. Na kwa sababu alipokuumba, alikuumba akiwa na kusudi. Ndio maana alichukua muda wake. Ndio maana neno la Kigiriki linatuonyesha ni mtunzi wa mashairi. Na yule uandiki tu na anakimbia, anahakikisha, anasahisha, anahakikisha ile shairi linapotoka pale ni la kupendeza na ni la kuvutia. Natumai kuna jambo umeshika pale. Na hivyo inaashiria kazi ya mikono ya mtunzi wa mashairi mkuu, jambo ambazo linasimama. Angalia kazi, jambo na ambalo linasimama, kumaanisha ni jambo na ambalo linapendeza. Ile kazi itatokana na ule utunzi, ile kazi itatokana na ule ubunifu, ni kazi ya kupendeza. Na ndio maana Biblia inatuambia vizuri, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Mungu alihakikisha inapendeza, unapendeza, vyovyote vile unavyovifanya vitapendeza. Yaani Mungu alikuumba na anakuumba kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuumba kupitia Yesu Kristo. Mwanzoni pia Yesu Kristo alikuwepo, lakini katika Agano Jipya tunaona baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu anamuumba tena kwa wakati kupitia Yesu Kristo. Na ndio maana Paulo anapoandika Waefeso anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ndio maana mimi huambia watu, wewe si wako. Wakati mwingine tunasema huyu mtu mimi, awachana maisha yangu. Si maisha yako. Acha nikwambie ukweli siku ya leo, si maisha yako. Mungu alikuumba, Mungu alichukua muda wake kukuumba, na hata wakati ulipopotoka bado akakuumba tena kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na Biblia inazungumza vizuri, inasema vizuri, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelewa hili, hatukuumbwa tujifurahishe, hatukuumbwa tufanye mambo na ambayo yanatupendeza. Tuliumbwa na ili tufuate na tutende lililo njema na ambalo Mungu yeye ndiye atakayetupa. Na natumai pale tumepata jibu kwa nini alikuumba kupitia Yesu Kristo, na ili uweze kutenda matendo mema ambayo tokea awali. Ni kumaanisha Mungu ako na mpango kuhusiana na maisha yako, na ndio maana amekuumba tena kupitia Yesu Kristo. Au kuokoka tu, usiseme tu uliokoka tu, ulikuwa katika mpango wa Mungu, ndio maana amekuumba kupitia Yesu Kristo. Wewe u kazi ya mikono yake, mikono na ambayo ni kazi alihakikisha ni kazi ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kazi iko ya kupendeza, yeye anataka ufanye kile yeye amepanga ufanye. Angalia, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Angalia, nyakati nyingi tumepoteza wakati wetu pasipo na kuelewa, au kuzaliwa kibahati mbaya, au kuokoka bahati mbaya. Si eti hao waliokuhubiria tu walikuwa hawana kazi ya kufanya. Walikuja kukuhubiria maana ulikuwa katika mpango wa Mungu. Huu kazi ya mikono ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anataka utende matendo yaliyo mema ambayo tokea awali alikupangia. Na wanda Biblia inasema mipango aliyo nao kuhusiana na maisha yetu ni mipango miema. Mungu hawezi akakupotosha. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, Mungu hawezi akakupotosha. Mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yako ni mpango ulio mwema.
mpango wa kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Na hivyo nataka kusema nini? Ni vema zaidi ujiweke mikononi mwa Mungu, na ili Mungu ufanyike kazi ya mikono yake. Wakati hatujaokoka bado hatujaingia katika mikono ya Mungu kupitia Yesu Kristo, na hivyo ni vema zaidi, ni safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, nataka nimalizie na angalia hapa. Ukiangalia hii ni kazi ya mfinyanzi, kazi ya anayebuni, anayeumba. Na Mungu akitenda hilo yafaa zaidi. Mungu akitenda hilo inapendeza, maana atakuelekeza vile yeye anataka. Jumatatu ya leo tunapoanza shughuli za wiki, ni vema uelewe ukazi ya mikono ya Mungu. Amekuumba na ili utende kazi njema aliyokupangia kabla umbike tumboni mwa mama yako. Na hivyo alfajiri leo unaweza ukauliza Mungu, mbona ni kazi gani nafaa nifanye? Ni matendo yapi mema ninafaa kuyatenda? Alfajiri ya leo usipoteze tu kazi yako tena, usipoteze muda wako tena. Ni vyema urudi kwa muumbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie. Angalia, nataka nikusomee mstari mwingine katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Shika hili. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Au kuumbwa tu, Mungu alijiumbia wewe. Mungu alikuumba kwa sababu yake, hakukuumba kwa sababu yako. Mungu alikuumba kwa sababu yake mwenyewe. Na hivyo ni vema zaidi umuulize Mungu, nini napaswa nifanye? Ni vema zaidi umuulize Mungu, kwa sababu yeye alikuumba kwa kusudi lake, kwa sababu yake mwenyewe. Ndio sababu alisababisha wakakuja wakakuhubiria, ndio sababu alisababisha katika hiyo familia ukaokoka ukiwa peke yako, ndio sababu alisababisha hata wakati wazazi walikuwa wamehakikisha hakuna mtoto mwingine ukakuja. Kunayo sababu Mungu alikuumba, angalia, kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie Isaya 43 mstari wa 7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, sikiza hili, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Shika hili, Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe, na Mungu hawezi akajitukuza kupitia wewe iwapo wewe hautatenda kazi iliyo njema, iwapo wewe hautafanya yale Mungu, kazi ambayo Mungu alikuandalia kabla ya dunia kufanyika au kuumbwa. Maana yeye anasema vizuri, Isaya ndio anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Angalia hapa, kuna mambo mawili tumejifunza alfajiri ya leo. Kwanza, Mungu alituumba, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Shika hili, sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Na hili ni swala ambalo ndaendelea kulizungumzia. Nimekwambia ni msururu wa mafunzo. Sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Shika hilo. Kesho tutaangalia zaidi na itakuwa ya baraka zaidi. Angalia jambo la pili, tumeona ya kwamba tutende matendo yaliyo mema. Hilo ni jambo la kwanza ambayo tokea awali Mungu aliyatengeza ili tuenende nayo. Jambo la pili, Mungu alituumba kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hivyo ni vema zaidi, ndio maana Paulo anakuwa anasema msige mifano ya hii dunia, itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai. Msige mifano ya hii dunia, lakini geuzweni nia zenu muweze kuelewa mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Maana Mungu hakukuumba uishi venye unataka kuishi. Mungu alikuumba kwa ajili yake. Na Isaya anamalizia zaidi, na ambayo ni pointi zinashikana. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa lugha ya Kiingereza, even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him, yeah, I have made him. Mungu anataka kujitukuza kupitia maisha yako. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe katika hiyo biashara yako. Mungu anataka ajitukuze katika hiyo huduma unayoifanya, iwe ni kazi profession, iwe ni mwalimu, wewe ni mchungaji. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Ndio sababu alijiumbia mwanadamu. Yeye mwenyewe anasema alijiumbia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo na hii wiki tunapoanza na kuendelea, nimeguzia tu mambo machache. Najua kesho tutaendelea na naendelea kuzungumzia kuhusiana sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Na hivyo elewa hilo na ushike hilo. Tunapoanza hii wiki, wacha kuhangaika, wacha kupoteza wakati wako. Rudi kwa muumbaji wako, muulize haya matendo mema ni yepi, na kwa sababu ya haya matendo mema kusudi lake ni Mungu ajitukuze. Mungu ajitukuze wakati unatawala. Wakati unatawala vyote, hakuna kitu kinakutawala. Magonjwa hayafai kukutawala, maana Mungu alikuumba ajitukuze. Alijiumbia mwanadamu kwa ajili yake ajitukuze. Mungu anataka hilo, na Mungu anapotaka hilo, Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Usiruhusu chochote kikukalie. Mungu anataka utukufu umrudie. Mungu anataka ajione, ajitukuze, na najua itakuwa ya baraka tunapoanza hii wiki na kuendelea. Tunapoanza hii wiki na kuendelea, wacha Mungu, mruhusu Mungu, ruhusu tu ingie katika mikono ya Mungu, akumbe upya kupitia Kristo. Namaanisha nini? Kama hujaokoka, hata kama pia umeokoka na hujai mruhusu Kristo, mruhusu Kristo. Hapo kesho usikose. Nakuwa na kuonyesha mtu na ambaye alifanyika kiumbe kipya wakati na ambapo unajiruhusu unaingia katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakufinyanga, anakumba upya, anakutengeza upya. Na Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe mfalme mkuu na mtakatifu, umetukuka na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine Mungu wetu na ambao umeweza kutupa siku ya leo Baba. Mungu wetu, tumelipokea neno lako na tumesikia kutoka kwako Baba, kwamba sisi tu kazi ya mikono yako, na kwamba ulituumba Mungu wetu na ili tutende kazi njema na ambazo uliziandaa kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu wetu, umetuambia ulituumba, ulijiumbia sisi kwa ajili yako Mungu, na ili ujitukuze kupitia sisi Baba. Sisi tu kazi ya mikono yako Baba, tunajisalimisha kwako Baba, tuumbe tena, tuumbe upya Baba, tuumbe upya Mfalme, tufanane na kazi ya mikono yako, tukakutukuze Baba, ukajitukuze kupitia sisi kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunapoamka na kuelekea katika shughuli zetu mbalimbali, katuongoze Mungu wetu, katushindanie Baba, na juu zaidi Mfalme mkuu na mtakatifu, katumulikie njia zetu Baba, kafunza mikono yetu kutengeza faida Baba, katupe nguvu ya kutengeza mali Baba. Mungu wetu, kaweze na hata kubariki kazi ya mikono yetu, ponya walio wagonjwa Baba, wacha Mungu wetu kajitukuze kwa wao kupona Mungu wetu, kwa wao kuishi maisha ya kukupendeza. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ukajitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Hapo kesho usikose, tutakuwa tunaendelea kutoka hapo. Najua leo nimeguzia tu, sijaenda kwa undani. Kesho nitaenda kwa undani na najua itakuwa ya baraka. Kuna mtu atapeana maisha yake upya hii wiki kabla iishe. Maana ndio tumekimbia, tumehubiriwa vitu tofauti, lakini tulikosa msingi. Msingi ndio wa maana, maana msingi ukiwa thabiti, nyumba haiwezi kabomoka. Lakini msingi usiokuwa thabiti, hiyo nyumba hata ujenge ghorofa 20 itabomoka. Na hivyo hii wiki tu ninakusudia kurejelea katika the basic ya uokovu, na ili Mungu aweze na kutusaidia. Kwa hivyo leo nilitaka tukuweke hiyo kwa akili yako, wewe u kazi ya mikono ya Mungu.
Mungu alikuumba kwa ajili yake na kwa sababu yake. Mungu alikuumba ajitukuze. Mungu amekuokoa ajitukuze, si tujitukuze. Kwa hivyo shika hilo. Kesho najua tutaingia kwa undani na tutapata laini ya kuelekea, na Mungu akubariki. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kama huja subscribe kwenye haya madhabahu, tafadhali subscribe. Kambi ya Wateule ni YouTube channel, subscribe, na najua itakuwa ya baraka. Hadi hapo kesho, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.